Revival is here.
Karibuni sana siku hii ya leo kwa show yetu ya Youth ni Power, na siku ya leo kama vile nilivyoongea nanyi last week nikiwaambia kwamba tutakuwa na topic ambayo ni ya ubatizo, kujua ubatizo wa kweli na ubatizo wa uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Naendelea kuwakaribisha sana na mgeni wetu wa siku ya leo ametutembelea, ambaye atatuelezea kwa undani ubatizo ni nini na ni haja gani tunabatizwa kwa njia ambayo ataenda kutueleza siku hii ya leo. Karibuni sana, I will take you through. Karibu sana mgeni wetu wa siku ya leo, na tunakupenda na tunakukaribisha katika Revival TV. Karibu sana.
Ninashukuru kufika hapa katika Revival TV siku ya leo.
Naam.
Ninajua kwamba Mungu amekuwa na makusudi na malengo ili tuweze kupatikana mahala hapa siku kama hii.
Naam.
Kwa majina, mimi naitwa Ogwa Lucas, General Overseer wa Revival Apostolic Church.
Naam. Okay.
Niko na furaha sana kupatikana mahali hapa.
Asante, karibu sana.
Yes.
Okay.
Ndio.
Sisi tunashukuru kuja mahali hapa siku hii ya leo. Na tungependa pia, najua watu wanauliza ubatizo. Huu ubatizo huu ni nini haswa? Ubatizo tunaongelea ubatizo, maana yake nini?
Tunapoongea juu ya ubatizo, number one, neno ubatizo ni neno la Kigiriki ambapo linasema ya kwamba kuzamisha.
Naam.
Sasa kama tunataka ubatizo, number one ni lazima tujue ya kwamba ni kuzamisha. Ninasema hivyo kwa sababu kuna watu wale ambao wanayoita ama wanayosema ya kwamba wanaenda kubatizana, lakini unakuta ya kwamba ile kitu ambao wanaenda kufanya sio jinsi vile ambavyo inafaa ikue. Lakini sasa kwa hapo nasema ya kwamba tunapoongea juu ya ubatizo ni kuzamisha ndani ya maji mengi.
Kuzamisha nini haswa?
Yaani kuweka mtu ndani ya maji, maana yake umweke aingie ndani ya maji kabisa, kusikue na sehemu yoyote ile ambayo iko nje.
Okay. Aha.
Yaani kuzamisha, that is baptism, is to dip.
Hiyo ye. Aha, na hapo sasa tunaongelea kuzamisha.
Yes.
Na ningependa kuuliza swali hii ambayo inakuja kutoka kwa mawazo yangu. Kuzamisha vile unamsukuma kabisa, ni azame kichwa ipotee katika maji ama vipi? Ni azame kwa njia gani?
Yes, ni lazima mwili yake yote ya huyo mtu ambao unabatiza ni lazima ikue ndani ya maji yote, kusiwe kunaonekana kitu chochote mahali popote.
Naam. Na pia wanajali kupumua kwa huyo mtu ambaye anabatizwa.
Ndiyo, najali kupumua kwa sababu ni lazima, sio kitu ile ambao unaweka huyo mtu ndani ya maji na unamwacha pale kwa madakika.
Naam.
Ni kitu ile ambao ni ya seconds, kumweka ndani na kumuondoa na kumtoa.
Aha. Naam.
Ndiyo.
Sasa ubatizo huu ambao tunaongelea siku hii ya leo, nasikia kuna aina ngapi ya ubatizo hii? Kuna watu ambao wanabatizwa kwa njia mingi sana. Kuna watu ambao wanabatizwa pia kwa kuwekewa kidole na kuchotewa maji katika glesi, wanamwagiwa katika vichwa. Tunabatizwa kwa njia gani? Tunaweza penda kujua ni njia gani nzuri ya kubatiza mtu.
Ni swali nzuri kwa sababu tunapoongelelea juu ya ubatizo kuna madhehebu zile ambazo zimekuja na aina ya ubatizo nyingi.
Naam. Naam.
Tunapoongelelea kuna ndugu zetu, pengine sitataja majina za madhehebu, bali ninaweza sema ya kwamba kuna ndugu zetu wale ambao wengine wanaweka watu kwa darasa miezi 3, hizo miezi 3 zikiisha wakiwafundisha neno la Mungu, alafu baadaye wataambiwa kwamba wamebatizwa kwa kufundishwa tu, hawatakupelekwa kwa maji.
Aha. Kwa kufundisha.
Haya, kuna ndugu zetu wengine wale ambao wanaweka bendera mbili, moja upande ingine, moja upande ingine, wanaambia mtu apite hapo katikati.
Hiyo ni ubatizo ingine.
Hiyo pia wanaita ni ubatizo, ya aina za ubatizo.
Hiyo ni aina za ubatizo. Naam.
Alafu kuna ubatizo zingine zile ambazo unakuta ya kwamba watu wananyunyuziwa maji, sprinkling, kurusha maji, na bado wanaita ni ubatizo.
Kurusha bado ni ubatizo. Kweli.
Kuna wengine wale ambao wanaweka watu kwa maji mengi, lakini sasa vile wanaweka watu kwa maji mengi, kuna formula ile ambao wanatumia.
Naam.
Kwa mfano, nilikuwa na ndugu zangu kutoka DRC Congo, wale ambao walikuwa wanabatiza watu kwa maji mengi, lakini wanazamisha mtu kwa maji mara tatu.
Naam. Aha.
Wanamwambia kwamba, wanamuita jina, akishamaliza kuitikia wanamwambia tunakubatiza katika jina la Baba, wanamtoa nje.
Wanamtoa.
Alafu tena wanapumua kidogo, wanamwambia tunakubatiza katika jina la Mwana, wanamtoa nje.
Hizo bado ni aina za ubatizo.
Alafu ya tatu wanambatiza katika jina la Roho Mtakatifu, wanamtoa nje, wanamwambia kwamba ashamaliza kubatizwa. Hiyo pia ni aina ya ubatizo ile ambayo ipo na inaendelea. Na hizi vitu zote zina depend na Madhehebu jinsi vile ambavyo au wenyewe wanavyofanya kazi yao.
Naam.
Lakini tunaporudi katika hali ya kusema ya kwamba tunabatiza ubatizo ule ambao unapatikana katika Biblia, naye pia ni tofauti. Hiyo nayo pia ni kubatiza watu katika maji mengi na kuwaitia jina moja lile ambalo wanabatizwa kwalo.
Naam.
Na hiyo ndio ubatizo wa kweli ile ambayo inapatikana kwa maandiko.
Naam.
Na tunaweza enda kwa maandiko tuangalie jinsi vile ambavyo neno la Mungu linavyosema.
Naam.
Na maandiko tunaenda katika kitabu cha Mathayo, hapo ndio nataka tuende Mathayo 19, 28, tusome mstari moja wa 19.
Naam.
Hapa kuna jambo moja lile ambalo liko hapa, lakini watu wengi sana waga tumelipuuza. Na hapa ndio mambo yote inaanzia. Mathayo tunaenda kwa, sorry for this because I had not prepared. Mathayo 28 mstari wa 19, maandiko inasema hivi: Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Hii ni command ile ambayo ilipeanwa na mtumishi wa Mungu aliyoitwa Mathayo. Na Mathayo aliposema haya alikuwa na quote mambo yale ambayo Yesu mwenyewe aliyozungumza.
Naam.
Na wakati Yesu alipokuja na alipokufa juu ya msalaba na akarudi, baada ya siku 3 kurudi, alikaa na wanafunzi siku 40. Baada ya siku 40, kile kilifanyika ni ya kwamba walitembea kwa pamoja. Wakati Yesu alipokuwa anapaa, aliwaambia kitu moja kabla hajatoka, ya kwamba msiondoke hapa Yerusalemu, mukae mahala hapa mpaka siku ile ambao mtavishwa nguvu, ndio muende kwanza kufanya kazi.
Naam.
Na wakati hiyo walikaa mahala pale siku 10, ambapo zilikuwa zinajumuisha siku 40, jumuisha siku 50 pamoja na zile 40 ambao Yesu alikuwa amekaa na wao baada ya kufufuka. Sasa siku ya 10 Roho Mtakatifu alikuja akakuja juu ya wale disciples ambayo walikuwa mahala pale kwa orofa.
Naam.
Na walipopokea Roho Mtakatifu, Petro, kwa sababu yeye kulingana na maandiko, yeye ndiyo alikuwa amepewa ufunguo. Na ile ufunguo Petro alipewa ya kwamba chochote atakapofunga hapa chini ya dunia kitakuwa kimefungwa mbinguni, hiyo ufunguo ilianza kufanya kazi siku hiyo walipo Roho Mtakatifu aliposhuka. Na hapo ndio Petro alisimama mbele ya mitume wengine wote, Matthew pia akiwa mmoja, na akawaambia ya kwamba kila mtu ni lazima abatizwe katika jina la Yesu Kristo.
Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu the command ya Matthew pale alikuwa amesema enendeni mubatize katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ukiangalia katika hiyo statement utakuta kwamba inaongelelea juu ya jina, haiongelelei juu ya majina.
Naam.
Na ndio hapo hapo ingekuwa kulikuwa na era vile watu wengi ama vile watumishi wengi wamekosa kuelewa hapa mahali, kungekuwa na era Matthew angesimama aseme hapana, Yesu alisema tubatize katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu.
Naam.
Lakini hapo ilikuwa kwamba watafute jina la Baba ni nani, jina la Mwana ni nani, jina la Roho Mtakatifu ni nani. Na tunapoingia kwa maandiko utakuta ya kwamba jina la Baba ni Yesu, jina la Roho la Mwana ni Yesu, jina la Roho ni Yesu. Ndio sababu statement ilisema enendeni mkabatize katika jina la, sio katika majina ya.
Na ngoja kwanza, ningependa kuuliza swali, majina haya ambao Baba, Mwana na Roho Mtakatifu yanaunganikaje yanakuja kuwa jina moja, jina Yesu?
Kwa sababu tunapoingia katika maandiko tunakuta ya kwamba hapa kumetajwa tubatize katika jina.
Jina.
Lakini unapoanza kuangalia ni ya kwamba inaanza kutaja Baba.
Naam.
Baba sio jina, lakini maandiko inatuamuru tubatize kwa jina.
Lakini sasa inaanza kuhesabu Baba, Mwana na Roho. Sasa huwezi anza kubatizwa kwa vyeo na umeamrishwa kubatizwa kwa jina. Sasa unaona hapa
Naanza kuelewa hii maneno. Lakini mtumishi, ninajaribu kuangalia hii majina matatu. Ilikuwaje kageuka ikakuwa jina hili Yesu?
Sasa hapa mwandishi alisema ibatizwe kwa jina, si ndio?
Naam. Hilo ndilo tunaangalia.
Sasa vile mwandishi anasema ya kwamba kubatizwe kwa jina, ni sasa akasema ya kwamba tutafute kwa maandiko jina la Baba ni gani, tutafute kwa maandiko jina la Mwana ni gani, ama jina la Roho Mtakatifu ni gani.
Naam.
Ndio sababu mwandishi anasema tubatize kwa jina la, sio kwa majina ya. Ingekuwa alisema kwa majina ya, tungeanza kujua kwamba huyu Baba ako na jina tofauti, huyu Mwana ako na jina tofauti, na Roho Mtakatifu ako na jina tofauti.
Naam. Naam.
Lakini statement inatuambia tubatize katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Asanteni sana, ningependa tumaze mate kidogo alafu tutarejea tuendelee pale kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pia ningependa ujue Baba na Mwana inaingiaje na kuwa Yesu. Tungependa tujue sana. Asanteni sana na mbarikiwe pia. Usiondoke.
RATV, Revival is here.
Praise the living God, people. My name is Ruel Owiti Kaitano
Hello viewers, my name is Faye Wanjamugo
Hello viewers, my name is Makok Elfas
I'm Uma Joseph from Homa Bay County.
in Murang'a County.
from Embu County
from Bungoma. I like watching RATV.
RATV.
and ATV.
RATV, Revival is here.
RATV, Revival is here.
Okay, asanteni sana na karibuni tena kwa maswali yetu na pia mjadala wa siku ya leo wa ubatizo. Tulikuwa tumeachia mahali kuna tunaongelea Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu, mimi kwa kuzaliwa kwangu na pia kuna watu ambao pia pale nje wanatuelewa vile wanaelewa Baba ni huyo Mungu ambaye alileta Yesu. Baba ambaye tunamjua sisi ni Mungu ambaye alifanya Mariamu akaweza kuzaliwa na wakatoa mwana anaitwa Yesu. Sasa mahali nakuja kujua Roho Mtakatifu ni yule ambaye alitumwa kwa kusaidia wakati Yesu alienda. Alafu tunakuja Mwana, Mwana ni nani? Ni Yesu. Inakujaje hao watu wote Mwana, Baba na Roho wanakuja wanakuwa Yesu? Hivi vitu najua inanichanganya mtumishi wa Mungu siku hii ya leo.
Amen. Ni swali nzuri. Najua kwamba ni jambo lile ambalo tusipokuwa wasomi wa Biblia hiyo mambo itakuchanganya.
Kweli.
Lakini ukiwa msomi wa Biblia na uachilie pia Roho Mtakatifu akusaidie, utakuta kwamba hii mambo itakuwa rahisi. Sasa hapa tunaongelea juu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Naam.
Tunapoangalia katika hali ya kawaida tunajua kwamba tunaposoma kitabu cha Deuteronomy kinatuambia ya kwamba Mungu ni mmoja.
Yeah.
Na tunapojua kwamba Mungu ni mmoja, tunajua kwamba Mungu aliitwa Baba wakati ule ambao alikuwa anatuumba sisi wote. Huyo Mungu mmoja aliitwa Baba kwa sababu ya kutuumba sisi wote. Huyo huyo Mungu mmoja akaitwa Mwana kwa ajili ya kuja kutukomboa. Huyo huyo tu Mungu mmoja huyo akaitwa Mwana kwa sababu alikuja kutukomboa sisi.
Up. Naam. Aha.
Huyo huyo tu Mungu mmoja akaitwa Roho Mtakatifu kwa sababu anakaa ndani yetu. Na hiyo ndio sababu tunasema ya kwamba Mungu wetu ni mmoja.
Naam.
Na hawa ambao wanaongea juu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, unapowauliza hii swali watakuletea neno ya kwamba ni maneno na Trinity. Na tunapoingia katika maandiko tunakuta ya kwamba neno Trinity haipo.
Naam.
Lakini sasa tunapoangalia ndani tunakuta kwamba Baba aliitwa Baba kwa ajili ya uumbaji, Mwana kwa ajili ya kutukomboa, Roho Mtakatifu kwa ajili ya kukaa ndani yetu.
Naam. Aha.
Sasa tunapoangalia pale mahali ambapo inaongelelea juu ya Maria, tunajua kwamba Matthew chapter 1 and verse 18 maandiko inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa kwa namna hii. Kabla Mariamu hajakutana na Yusufu, alipatikana akiwa na mimba ya Roho Mtakatifu. Sasa tunapoangalia closely unakuta kwamba Mariamu alipatikana akiwa na mimba ya Roho Mtakatifu.
Naam.
Tukienda katika Yohana 4:24 inasema ya kwamba Mungu ni roho na wanayemwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli.
Naam.
Sasa tunajua kwa kama Mungu ni roho na kile ambacho kilikuwa katika tumbo ya Mariamu ilikuwa ni roho, ilipatikana katika uwezo wa Roho Mtakatifu.
Aha.
Sasa hii ni mambo ile ambayo tunaiona kama ni hesabu. Sasa ni lazima uangalie Mungu ni roho. Roho ndio mimba ya Mariamu ilipatikana katika uwezo wa Roho Mtakatifu.
Naam.
Sasa ni kitu gani kilikuwa katika mimba ya Mariamu?
Ni roho.
Ni roho. Ni kitu gani kilichozaliwa? Ni mwana anayoitwa Yesu. Unaona sasa?
Naam.
So hii ni hesabu ile ambayo ni lazima uifanye ukiunganisha maandiko. Unapounganisha hii maandiko ndio unapata kuona kile ambacho Bwana alitaka uelewe unaposoma Biblia. Lakini sasa sisi tunasoma andiko moja na tunakimbia nayo, ambapo hatuwezi pata ukweli pale mali iko.
Naam.
Sasa umeona pale mahali ambapo huyu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanakuja kuungana kuwa kitu kimoja. Now, pia hapo hapo tunaweza sema ya kwamba Baba na Mwana wanakuja kuwa kitu kimoja. Tunaweza angalia katika Isaya 9:6. Maandiko inasema hivi: For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace.
Naam.
Now, in this scripture, we can break it down twice.
Naam.
Tunaweza ibreak mara mbili.
Naam.
Tunaposoma sentence ya kwanza, for unto us a child is born, tunajua kwamba mtoto ule ambao alizaliwa ni nani?
Naam.
Ni Yesu.
Yesu.
Alafu mara ya pili inakuja kwamba a son is given, kuna kijana ule ambao amepeanwa, na inasema ya kwamba serikali itakuwa juu ya mabega yake, na ataitwa Wonderful, ataitwa Counselor, ataitwa the Mighty God.
Amepeana. Naam. Mighty.
Hawasemi ya kwamba kamungu kadogo, anasema Mighty God.
Mighty God.
Ataitwa Everlasting, Everlasting Father.
Ever last Father.
Ule mtoto ndio tunaongelea juu yake.
Amen. Naam. Okay.
Now, unapoelewa haya mambo mawili, sasa unaweza ona vile hilo jina, hiyo kitu yote inakuja Baba, Mwana, vile inakuja tena bado inabaki kuwa nini? Kuwa Yesu.
Yeah.
Kwa sababu huyu ni mtoto ule ambao amezaliwa, lakini bado ataitwa Baba.
Naam.
Hata nitaweza kupatia maandiko mengine kutoka katika kitabu ya Yohana 14.
Okay.
Yohana 14, hapa ni mahala pale ambapo pia tunakuta ya kwamba kulikuwa na discussion. Na tunapoanza kwa mstari wa kwanza, tuende polepole ili tupate kupata hili jambo.
Naam.
Maandiko inasema ya kwamba let not your heart be troubled, you believe in God, believe also in me.
Okay.
Now, Yesu anaongea hapa. Na hapa Yesu anapoongea ama tunaposoma maandiko kama haya, tunahitaji tuelewe jambo moja ya kwamba Yesu ni mia kwa mia Mungu na ni mia kwa mia mwanadamu.
Naam. Naam. Mwanadamu.
Sasa hapa sentence ya kwanza, Yesu ni mwanadamu, anaongea kama mwanadamu. Sentence ya pili nasema, in my Father's house are many mansions, if it were not so I would have told you, I go to prepare a place for you. Bado anaongea kama mwanadamu, anaenda kutengeneza makao. Kwa sababu Mungu mwenyewe hangeshuka, ilibidi ni lazima hili jambo lifanyike, yeye akuje kuzaliwa kama mwana.
Kama mwana.
Aya, scripture ya verse ya tatu inasema, and if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself. Sikia, ninaenda kutengeneza na mtakapokuja nitawapokea kwangu mimi. Alafu anamaliza kusema that where I am there may be you also. Mstari wa 4, and whether I go you know, and the way you know. Pale mahali naenda mnajua, na hata njia pia mnajua. Sasa hapa Thomas akiwa mmoja wa wale mitume alisema hivi, Thomas said unto him, Lord, we know not whither thou goest, and how can we know the way? Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life.
The life.
No man cometh unto the Father but by me.
By me.
Bado hapo Yesu anaongea kama mwanadamu.
Mwana mwanadamu.
Aya ya 7 inasema, if you had known me, you should have known my Father also.
Ehe.
And from now henceforth you know him and you have seen him. Unaona, Thomas anauliza hii swali, alafu Yesu anamwambia ingekuwa ati mlinijua hata mngejua baba yangu. Lakini kuanzia sasa mnamjua na hata mumemuona. Unaona? Yesu anawaambia mumemjua baba yake na hata mumefanya nini?
Mumemuona.
Mumemuona.
Aha.
Sasa mstari wa 8, Filipo akiwa pia ni mtume alitatizwa sana kwa moyo, akauliza swali. Philip said unto him, Lord, show us the Father and it will be sufficient us. Philip anabeg, anaomba, tafadhali Yesu, tumekuwa na wewe kwa muda hii yote, tuonyeshe huyu Baba na itakuwa sawa juu yetu, hatutakusumbua tena.
Tuonyeshe Baba. Mhm. Naam. Mhm.
Sasa sikia lile jambo ambalo Yesu anajibu Filipo. Jesus said unto him, have I been so long? Kumbuka swali ilikuwa tuonyeshe nani?
Tuonyeshe Baba.
Baba.
Mm.
Ebu sikia ile kitu ambayo Yesu anajibu hapa.
Mhm.
Have I been so long time with you, yet hast thou not known me, Philip? He had seen me, had seen the Father. And how sayest thou then, show us the Father?
Aha.
Sasa Yesu anawaambia kwamba mnasumbuka nini? Mimi ndio huyo Baba ambao mnauliza. Unasikia? Na hii ni mambo ile ambao usipokuwa na Roho wa Mungu kukusaidia hauwezi elewa haya mambo. Na ndio unaona sasa hii maneno inakuja kufanya nini? Kushikamana. Sasa wacha nikupatie andiko lingine lile ambalo linaweza kusaidia pia upate kuelewa kile ambacho tunazungumzia hapa. Matendo ya Mitume, is it Matendo ya Mitume ama najua hapa sasa akili inakimbia.
Mm.
Sio Matendo ya Mitume, enda kwa John. John 17, John 17, Yohana 17 mstari ni wa 6.
Mhm.
Inasema hivi ama okay, inasema hivi, I have manifested the name.
Mhm.
Ni nani anaongea hapa? Ni Yesu mwenyewe anaongea.
Hapo tunaona ni Yesu. Naam.
Anasema I have manifested the name. Whose name? Anaambia wanafunzi ya kwamba, yani anasema ya kwamba yeye kama mwana amedhihirisha jina la Mungu.
Mhm. Mhm.
I have manifested thy name unto the men which thou gavest me out of the world. Thine they were, and thou givest them me, and they have kept thy word.
Mhm.
Yesu anawaambia wanafunzi, anasema ya kwamba anaambia Baba ya kwamba nimewapatia kama mwana.
Mhm.
Nataka uelewe hapa. Kama mwana anawaambia kwamba amefanya nini?
Ametupa.
Amepeana jina la nani?
Naam.
La Baba.
La Baba.
Kama yeye mwana amepeana jina la nani?
La Baba.
La Baba. So unakuta kwamba hapo sasa ndio hii mambo yote inaunganika. Unaona? Ndio inaunganika. Sisi tunajua Yesu ni mwana wa Mungu.
Naam.
Lakini baada anasema ya kwamba
Kama yeye Baba, kama yeye mwana anapeana jina la Baba.
kama yeye mwana amepeana jina. Jina gani amepeana? Amepeana jina la Baba, ambapo jina la Baba vile ambavyo amelipeana, anasema ya kwamba nimepeana jina lako.
Jina la Baba. Mhm.
You see? Sasa umeona vile ambavyo hizo vitu zinaunganika.
Naam. Yeah. Tunaangalia hiyo maneno vile umetueleza inaingia kabisa, lakini itabidi tukutafute pia wakati mwingine, kwa sababu hii masomo ni mkubwa sana. Kuna watu ambao acha tuende katika Facebook tuangalie watu wanatuambia nini kule. Francis anasema show ni moto sana, salimia mgeni wetu wa siku wa leo, umesalimiwa. Tunaangalia pale Christine Ambati anasema ya kwamba je, hii ni swali Christine anauliza, je, wewe umebatizwa kwa njia ambayo unatufundisha siku ya leo?
Yes, asante sana kwa Christine.
Mhm.
Mimi nilipookoka ilibidi nilikutana na watu wale ambao waliweza kunifundisha kuhusiana na ubatizo.
Mhm. Naam.
Na wakati nilipoelewa wakanipatia mifano ya kwamba wakati ile ambao Paulo alipokuwa anatembea alikutana na wanafunzi, akauliza hao wanafunzi, je, Mlipokea Roho?
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Sasa hao wanafunzi wakauliza, Roho hata hatujawahi kusikia kitu inaitwa Roho. Katika Matendo ya Mitume 19 hatujawahi kusikia hata huyo Roho ni nini.
Mhm.
Na Paulo akashtuka akasema, hapa kuna uwezekano hawa watu hawajapata ubatizo wa kweli.
Mhm.
Akawauliza, mlibatizwa ubatizo gani?
Naam.
Ndipo pale pale Paulo akaanza kuwaelezea. Wakasema, wakajibu Paulo wakamwambia, tulibatizwa ubatizo wa Yohana.
Mhm.
Ndio akawaambia Yohana alikuwa anabatiza ubatizo wa toba, akielezea watu ili waweze kupokea ama kufuata yule ambao anayokuja.
Naam.
Sasa alipoendelea kuwaelezea, hao watu walikubali kwenda kubatizwa katika jina la Yesu.
Mhm.
Sasa nilipokutana na watu kama hao, ilibidi niende kubatizwa katika jina la Yesu, na kabatizwa kwa ubatizo wa kweli, kwa sababu ukitembea katika hii maandiko yote, hakuna mahala pale ambapo utakuta watu wamebatizwa katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mhm. Mhm.
Lakini katika hii maandiko ninaweza kukuonyesha sehemu nyingi zile ambazo watu wamebatizwa katika jina la Yesu.
Mhm.
Na hiyo ndio ubatizo wa kweli ile ambao mimi nilibatizwa.
Naam, nikiangalia pia Brian anauliza ya kwamba je, kama ulibatizwa kwa Baba na Mwana unaweza batizwa mara ya pili? Hiyo ni swali inaulizwa na utatupatia answer. Tukiangalia Martin anauliza ya kwamba je, pia mimi ningependa kubatizwa mara ya pili itakuwa sawa?
Hiyo watumishi wa Mungu wengi waga wanaambia wafuasi wao ya kwamba ukishamaliza kubatizwa usijaribu kurudi kwa maji tena.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini ukibatizwa ubatizo ule ambao sio sawa, unaweza rudi kwa maji.
Naam. Mhm.
Unapoangalia kama hapo mahali ambapo nimekuambia pale mahali nimekuambia pa inaitwa nini? Pa Matendo ya Mitume 19, hao watu walikuwa wamebatizwa ubatizo wa Yohana.
Matendo ya Mitume. Naam. Mhm.
Na wakati walipoelezewa mambo na Paulo, walirudi kwa maji wakabatizwa katika jina la Yesu kwa mara ya pili.
Naam. Kwa mara ya pili. Mhm.
So kama hujabatizwa ubatizo wa kweli, kama hujabatizwa, acha tuseme hujabatizwa katika jina la Yesu, wewe uko huru kurudi kwa maji.
Mhm. Ubatizwe mara nyingine.
Kwa sababu ubatizo hatuendi kuoga.
Okay. Aha.
Ubatizo tunabatizwa kwa sababu.
Kwa sababu.
Kwa sababu.
Mhm.
Ninaweza elezea sababu?
Sababu gani hiyo?
Sababu tunaipata katika Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa 36.
Mhm. Naam.
Inasema mstari wa 36 inaanza pale na kueleza ya kwamba Israeli yote ijue yakini ya kwamba yule Yesu mliosulubishwa amefanyika kuwa Bwana na Kristo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mstari wa 37 inasema waliposikia hayo walichomwa ndani ya mioyo yao, wakauliza, je, tutatendeje ndugu zangu?
Mhm.
Mstari wa 38 inasema ya kwamba Petro akawaambia, tubuni nyinyi wote mubatizwe katika jina la Yesu Kristo ili mupate ondoleo la dhambi zenu.
Mhm. Mhm.
So ubatizo ile ambao tunabatizwa katika jina la Yesu, tunabatizwa ili tupate ondoleo la dhambi.
Naam.
Na unapobatizwa hii ubatizo ingine haujapata ondoleo la dhambi.
Mhm.
Na kuna watu wengi wale ambao wanamkana Yesu pasipo kuelewa ya kwamba wanamkana.
Mhm.
Na tunaposoma Yohana 8 mstari wa 24, maandiko inasema ya kwamba kama hamtakubali ya kwamba mimi ndiye, mtakufa kwa dhambi zenu.
Mhm. Mhm. Naam.
Maana yake wale ambao mnakana Yesu mtakufa kwa dhambi zenu mnapoendelea kuita Yesu ni Bwana, na huku kwingine mnamkana.
Mhm. Mhm.
So unakuta kwamba ubatizo ile ambao tunabatizwa, tunabatiza ili tupate ondoleo la dhambi zetu. Na unajua Waisraeli walishtuka mioyo zao kwa sababu gani?
Mhm.
Kwa sababu walikuwa wamengojea Kristo kwa miaka 400.
Naam.
Sasa miaka 400 walikuwa wameambiwa kwamba Kristo atakuja na yeye ndiye atawaelezea mambo yale ambao mnapasa kufanya.
Mhm.
Sasa Kristo amekuja na wameua pasipo kujua ya kwamba yeye huyo ndiyo Kristo.
Wameua. Mhm.
Sasa ndio nasikia kwa mstari wa 37 ndio walishtuka ndani ya mioyo.
Naam.
Wakasema tutafanya nini?
Aha.
Ndio sasa Petro anawaambia ile kitu mnaweza fanya hapa ndio mkue sawa ama muokolewe, ni lazima mbatizwe kwa jina la huyo mtu ambao mliua.
Mhm. Ule ambao alipiga.
Ule ambao mlipiga na mkaua, lazima mbatizwe kwa jina lake ndio mpate ondoleo la dhambi zile ambazo mmefanya.
Mhm. Naam. Naam, tunashukuru tena mtumishi wa Mungu na pia tutakualika tena.
Sasa masomo hii tunaona ni kubwa sana, ndio watu wanahitaji kuelewa. Kama mwingine anauliza hapa ya kwamba je, mimi ningependa sana kubatizwa, nitakupataje? Sasa tunataka kujua unapatikanaje kwa mitandao, unapatikana wapi na wapi, na ni aje pia anaweza penda kukufikia. Mtu anaitwa nani? Simon Ondieki anauliza ya kwamba nitapataje mtumishi wa Mungu, ili umuelezee kwa undani aweze kuelewa hii maneno.
Okay. Tuko tunapatikana tuseme katika mtandao, tunapatikana katika YouTube.
Naam.
Na tunajiita Revival Apostolic Church. Na tuko hapa Ndwaru.
Naam.
Mahali panaitwa Kayole Ndogo. Hapo ndio pale mahali kanisa lipo. Na kama Ondieki anaweza tafuta hapa mahali, na pia anaweza piga namba ya simu ile ambao pengine anaweza elekezwa 000722.
Wacha tutaweka namba yake kwa screen, itapita pale na itakuwa baraka pia. Media mtaangalia namba ya mtumishi wa Mungu, tutaiweka pale kwa screen. Watu wanapoiona pia watapata namba yake pale, itakuwa baraka.
Na itakuwa vyema kwa sababu kama atapata direction afike hapa, itakuwa vyema kwa sababu sisi katika Revival Apostolic Church tumetengeneza mahali pa kubatiza kwa madhabahu yetu.
Naam.
Ile ambao yeye akikuja hapa na afanye maamuzi, tunabatiza yeye siku hiyo.
Aha. Kwa madhabahu yenu kivipi?
Madhabahu yetu tumetengeneza pale mahali kama kitu kama pool. Ile ambao iko hapo waga tunaifunika. Hata tukisimama hapo tukihubiri hauwezi jua ya kwamba kuna maji hapo chini.
Mahali mmeandaa hiyo mahali pa kupatiza watu ndio bado unahubiria pale chini.
Hapo hapo ndio pale na unajua tunataka kurahisisha mambo, hatutaki kukimbia kwa mito, na mito siku hizi zimechafuka.
Mtumishi umefanya kazi kubwa sana. Aha.
Unaona Nairobi River hapa Nairobi unakuta kwamba imejaa vitu mingi sasa.
Naam, jana nimepita mahali pale mahali kunaitwa Kangemi Muslim. Maji hiyo na I think kuna mtu aliniambia watu walikuwa wanapatiziwa pale. Maji inapita vitu aina mpaka mavi ya ng'ombe, unapata vitu makaratasi, unashindwa pale pale. Ndio mtu akaniambia pia kuna watu ambao walipatizwa pale. Nikawauliza, je, mnapatizwa pale na mnasema bado mnaendelea na uokovu?
Ya, ni sawa. Unajua wakati tunapo maji kama hiyo inapokuwa, ile kitu ambayo inakuwaga ni ngumu ni maji hiyo kutakazwa.
Naam. Okay.
Lakini kwa sababu kila kitu sasa inakuja kuwa digital, na hao watoto wale ambao tunazaa unakuta kwamba utakuta mtoto kijana ama mtu na heshima zake hawezi taka kwenda kuingia katika hiyo maji ile ambayo inapita na uchafu mingi kama hiyo.
Naam, ya, naam mtumishi, ndio.
Ndio sababu ilifika mahali pale ambapo tutengeneze kitu executive ile ambayo hata akienda pale kubatizwa anajisikia kwamba kuna mahali ambayo ameingia mahali pazuri.
Naam.
Unajua vile tunaendelea hivi namna hii, ni lazima pia tuangalie masilahi ya watu.
Okay.
Ndio.
Asanteni sana, naendelea kuambia endelea kusubscribe, share in Revival TV na utabarikiwa sana. Siku hii ya leo mtumishi wa Mungu ataenda kutuombea ili tufunge mkutano huu kwa vyema, kwa sababu ni mtumishi ambao nasikia ni ndio Bishop wa Revival Apostolic. Wacha atuombee na itakuwa baraka sana, na pia endelea kushare, comment and like, naambia watu youth ni power. Tutaendelea kuwaletea vitu moto moto tukiwaendelea tujue zaidi mambo ya Mungu na mtabarikiwa sana. Karibu mtumishi wa Mungu, tufungie tu kwa maombi na itakuwa baraka.
Nashukuru kwa yote yale ambayo yamefanyika, na pia nashukuru sana kwa nyinyi vijana kwa kazi nzuri ile ambayo inafanyika, kwa sababu sikujua ya kwamba mambo kama haya waga mnashughulika nayo, lakini all in all tunasema ya kwamba wacha Mungu aendelee kutukuzwa.
Naam. Naam.
Wacha tuombe.
Naam.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua siku hii ile ambao Bwana vijana wametualika katika mkutano huu. Wewe ni Mungu wa mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, utendaye mambo ya maajabu.
Yes.
Angalia mfalme wa ajabu Baba, tulikuwa tunazungumzia topic ile ambao Bwana imechanganya watu wengi mno. Lakini siku ya leo Bwana mabwana Baba, wacha Roho wako aendelee kuwafundisha, wacha Roho wako aendelee kuwaelekeza ili wapate kuelewa kile ambacho Bwana kinayohitajika, ili wapate kusimama kulingana na utukufu wako Bwana. Jina lako litatukuka, litainuliwa kwa sababu wewe ni Mungu wa amani. Baba, tunaombea hata vijana hawa kwa ajili ya kazi kubwa ile ambao wanayoendelea kufanya. Bwana wa mabwana Baba, utasimama pamoja na wao. Angalia Bwana wa majeshi, ni vijana wadogo wale ambao Bwana wa majeshi wanahitaji mafundisho mengi, na katika vipindi kama hizi, Mfalme Mungu mwenye nguvu, Baba, utaendelea kuwasimamisha na utaendelea kuwaongoza. Jina lako litatukuka na litainuliwa, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen. Utatuambia nini kama vijana? Utapenda kutuachia neno gani kama vijana ili tukue tukisema mtumishi wa Mungu alikuja pale Youth ni Power, aliwacha neno la nguvu sana litujenga kama vijana?
Kama vijana, kitu kile ambacho ninaweza waambia ni ya kwamba Kuna mambo mengi yani ile ambao imetokezea na kuna mambo mengi ile ambao inayofanyika, lakini kwa vijana nitawaambia kwamba kila kijana jaribu sana ukuwe na mahusiano mazuri na Mungu, ukuwe na ile intimacy, that close relationship with your God.
Naam. Naam.
Because hatukuji tu kanisani kwa sababu tunakuja, ama tuseme tu ya kwamba mimi nimeokoka na unawachia hapo.
Naam.
Wakati ile ambao umemaliza kuokoka, inatakikana sasa uanze kufanya urafiki na huyu Mungu. Unapoendelea kufanya urafiki na kuwa na relationship mzuri na yeye, wakati ile ambao unapozungumza anajua kwamba mtoto wangu kuna kitu ile ambao anayonielekeza, anayohitaji. Unajua iko vile sasa, vile ambao nimekuja kwa hii studio yenu leo, nimekuja tukakutana na wewe.
Naam.
At least sasa tunapokutana tuko na urafiki. Kuna urafiki ile ambao tunajuana, nikitaka kitu naweza jua vile ambavyo naweza kukufikia.
Naam.
Hata Mungu ako namna hiyo. Anahitaji pia ukuwe na mahusiano mazuri na yeye, ndio wakati wowote unapohitaji jambo, unapoenda kwake, anapoangalia ile mahusiano ambayo uko nayo, kila kitu itafanyika kwa usawa.
Asante sana mtumishi wa Mungu na karibu tena. Tunaendelea kukukaribisha na Mungu akubariki katika safari yako ukielekea nyumbani.
Asante sana. Amen.
Asante.
Asante.
Thank you.
RATV, Revival is here.